Zipo nyumba leo. Unajua haya makazi kuna changamoto nyingi, ukitaka huko mtaani unaweza ukatoka mbio. Kuna nyumba leo namkuta baba mwenye nyumba kazi ya kufanya hana.
Anategemea nyumba.
Yupo tu anazunguka hapo.
Anazunguka.
Anategemea tu.
Lakini akirudi anaweza kamgongea mpangaji wake, mama hamjapika chochote huko.
Ipo hiyo, ipo. Au nisaidie hata 10,000 kijana wangu we.
Sijui umenipata. Kuna nyumba nyingine ukiingia wapangaji wote wanaambiwa pikieni pale nje, mama ajue kila mtu anapika nini. Kama ni mama, kama ni baba naye ajue watu wanapika nini.
Abdallah, una nondo nyingi sana.
Au baba anazunguka kwenye nyumba anachungulia chumbani kwako.
Sasa hiyo ya kuchungulia hiyo. Hiyo ya kuchungulia. Unajua iko hivi. Kuna baadhi ya nyumba wenyewe
Okay.
wanawake zao wana heshima zao. Kuna wengine unamkuta jamaa ni mwenye nyumba lakini ni bachelor.
Ni mdogo mdogo tu.
Na wewe ndugu yangu umeingia pale na mtoto wa kike kipusa. Jamaa kila kiangalia akili haikai.
Ushaanza balaa.
Unajua ushaanza balaa. Aidha jamaa atatafuta songo mbingo na kumwambia mke wako, wewe uko kazini, anamwambia mkeo, mama, mimi ndio mwenye nyumba hapa, mimi ndio namiliki hii nyumba. Hata kama jamaa analipa, lakini hela zake analipa kwa misukosuko. Sasa mama, unaonaje kama tuyaweke vizuri jamaa, hata kama akichelewa kulipa wewe muendelee kuishi tu.
Kwa hiyo bora uje kwangu ya kuishi?
Kusiwe na mgogoro.
Kusiwe na mgogoro.
Shafii Juma, Shafii Juma na Abdallah.
Kwa hiyo Unaona, kwa hiyo hivyo vitu vipo.
Tunawashukuru sana.